Sasa tatizo lililoko hapa mkurugenzi ni utendaji wake. Utendaji kwa sababu gani? Kama engineer anayesimamia ambaye unasema ni civil engineer, kama yeye mwenyewe pale tunamuuliza size ya nondo zinazotumika hapa anashindwa kuestablish, anakusaidia nini? Hujaona tatizo wewe? Hujaona hii kwamba ni shida, tena shida kubwa sana. It is a problem. Mimi sina tatizo, wanajua walio wengi walichukuliwa wakapelekwa TARURA. Point yangu mimi ninayotaka kuunderscore hapa, bwana wewe, tuseme kuunganisha na zile nyingine, tunahitaji engineer hapa, tumuombe katibu mkuu iandikwe barua aletwe hapa, huyu arudi kwenye shughuli zake za maji, kwa sababu yeye huyu hawajibiki.
Ndio.
Anakuja hapa hajaja, sisi tumemuuliza kitabu cha wageni, hakuonekana kuna mahali popote ambapo amesaini. Engineer, district engineer must be seen to be on top of business. Huyu haji. Kwa hiyo hapa unayefundu mchundo huyu yuko wapi yule? Huyu ndiye ni technician, ndiye anayefanya kazi hizi. Niambieni mahitaji yenu. DMO yuko wapi? DMO sogea hapa, niambie mahitaji yako immediate unayoyaona. Laundry sawa, ile tumetiki. Yaani ni hivi, kamishe, nisikize vizuri. Whether mmeweka laundry pale, hamtashuka chini ya shilingi milioni 100 zitakuwa zimebaki kama saving. Msije mkaenda hapa mkatumia milioni 100 hapa alafu mkaja mkaniambia unajua mzee tulikuwa tumejenga laundry pale kwa ajili ya kufulia pale. Sasa sikiliza. Tuelewane kabisa hapa. Niambie wewe mahitaji yako mengine katika kituo hiki, kwa sababu hatukunyang'anyi hela. Hela zako zinabaki hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mahitaji mengine hapa kwa mfano katika huduma ya uzazi kuna vipimo vinafanyika vya ultrasound, na kwa hiyo mahitaji mengine labda tungepata jengo kwa ajili ya kuweka ultrasound na huduma ya x-ray.
Sawa, pediatric ward hapa mna.
Ndio hiyo jengo kubwa hapo.
Ndio ile hapa. Liloko hapa. Unaona? Sasa tuione iletwe vizuri, sio kwamba mnakwenda haraka haraka, muonyeshe sisi katika shilingi milioni 100, kwa maana tumepiga mahesabu na kina Kavishe hapa tukaona shilingi karibu milioni 1, kwa maana kuna hii laundry ambayo ameingiza hapa inaweza ikachukua kiasi, hizo nyingine zinabaki, tunajua kwamba zinakwenda kufanya nini. Mwende sasa mkatengeneze tengeneze mazingira kwa ajabu ajabu, mzichome ama zenu ama zangu, ama zangu ama zenu. Hapa pana umeme, hapa mtaweka double shift, tunaelewana? Shift hizi mbili, funga taa hapa.
Tutafanya.
Mtafanya kazi usiku na mchana hapa.
Tutazingatia.
Yatakuja watu hapa wa uchumi watakwambia, unajua mheshimiwa, hasa mkuu wa mkoa anakuambia uingize double shift, gharama zitaongezeka. Si kweli. Ukipiga double shift hapa, maana yake ni kwamba utaongeza idadi ya vibarua, muda utakaotumika ni mfupi, kwa hiyo expenditure yako haitakuwa kubwa.
Sahihi.
Waulize wataalamu wote, ukiweka watu hapa kaka mwezi mzima, miezi miwili, mwaka mzima hapa, ndio gharama zinaongezeka. Lakini kazi hii ikifanyika katika kwa kuzingatia pia viwango. Sio kaja hapa kaniambia ukuta umeanguka kwa sababu mkuu wewe ulitupeleka haraka, ulitakiwa ukauke kwanza alafu ndio tuendelee kujenga na nini, kwa kuzingatia viwango. Kama hamjui jinsi ya kufanya, nendeni Nzega kwenye hospitali ya wilaya, tumewapelekea milioni 800 sasa hivi wanafanya double shift. Na haya ndio maagizo yangu kwa halmashauri zote. Wale wote walioko katika stage hii, kamba unisikilize vizuri, watakwenda kwenye double shift. Mkurugenzi, mtakuja hapa, mtaleta taa hapa, mmulika hapa, ziingie shift mbili. Najua utaniambia tumeshaingia mkataba, tumeshakubaliana na local. Hii kazi yote inafanyika chini yako mkurugenzi. Hii inatumia force account. Force account connotes kwamba wewe unaweza ukafanya alteration wewe, kwa sababu mjenzi ni wewe, mwenye mali ni wewe, unayesimamia ni wewe, na kila kitu ni wewe.
Sahihi.
Tumeelewana? Kwa hiyo hakuna cha kusema eti unajua tumeshaingia mkataba. Wewe mwambie bana, barua hii hapa, nataka uongeze katika shughuli zako, ongeze hiki. Full stop. Tatu, nne. Hapa tunataka tuone miti inapandwa hapa, wakati ujenzi unaendelea na miti inapandwa. Sasa hapa mmefyeka vichaka vyote, mmeondoa. Nani amewaambia muondoe vichaka? Wewe ujenga hapo unajenga kwish huko kwingine. Sasa mtapanda miti hapo. Mtu wa mazingira yuko wapi? Anaanza kunitibu. Mtu wa mazingira yuko wapi? Kibonge yuko wapi?
Kibonge nimempa ruhusa anauguliwa mama yake.
Basi nimeondoa hiyo kwa sababu umempa ruksa basi, lakini nenda kamwambia akae chonjo. Mwambie kabisa akae chonjo hapa. Lazima utaona, unakumbuka ile siku ile alipata anataka kwenda kulazwa.
Nakumbuka.
Mwambie hapa nataka kuona miti, ujenzi unaendelea hapa na miti inapandwa. Wagonjwa wakija hapa wanafika mahali wanakaa raha mstarehe. Kama miti hii ya miba miba ndio inafaa hapa, weka hiyo.
Tunayo miti ya kutosha pale kwenye kitalu cha halmashauri. Swala mganga katibu achukue miti.
Naondoka hapa. Haya mambo yote haya nayoyasema hapa, leteni kitabu, nitakuta kuyaandika mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Kwa maana najua nitarukwa hapa, nitarukwa.
Site kitabu cha
Kwamba kitabu cha site hawana.
Viko hapo.
Tutakwenda kuweka.
Silete cha wageni.
Tumeelewana?
Ndio.
Double shift. La nne, nisikilize vizuri kuli.
Kusikia.
Kwa hapa kuna udhaifu mkubwa sana wa kimanagement umejitokeza hapa. Dr. Kamba, hao watu mkurugenzi mtendaji na mkuu wa wilaya watahamia site. Mkurugenzi mtendaji na mkuu wa wilaya watahamia site. Wakati tuna sort out hii swala la engineer hapa, wakati tunaendelea kuwasiliana na makao makuu, tuwaombe makao makuu, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, watuletee engineer mwingine hapa. Utahamia hapa. Say yes.
Yes sir.
Utahamia hapa. Wewe nani? Sasa sio kwamba mimi sijui kwamba mkurugenzi ana majukumu. Lakini kitendo cha kukaa kule Igunga kule, nyewe mnakaa huku mtapigwa bao hapa. Mtakuwa mnapanga, mwambie Mwaipopo kwamba hapa leo mimi nakwenda. Ukikaa kidogo yule anakwenda. Mnajiwekea ratiba ya kuja kwenye site kila saa. Shifti mbili. Mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji watahamia site.
Tatekeleza mkuu.
Na tunawapa muda. Hapa sisi hii kazi hii tumeshapewa deadline. Tulishamaliza. Hakuna serikali inachojua ni mwezi wa 6. Hii nyingine inaitwa Rujwejwe. Inaelezwa elezwa hapa sijui nini nini. Umesikia wewe daktari? Kwa maana wewe usipokaa chonjo wewe hapa nakuja kufumua. Huyu bwana huyu yeye itabidi mrudishe kwenye maji kule. Aende kwenye maji.
Tutamrudisha.
Unasema bwana, kwa sababu mimi sijaelewa kwamba engineer nyewe mnasema civil engineer ambaye hawezi kuniambia nondo zinazohitajika hapa, mkakaa naye hapa, mtakuja kupata matatizo. Na watu wote, kamati yote inazungumza hapa, sio kwamba sijaona jitihada ambazo zimefanyika kule. Kwa maana kamati inaweza kusema, lakini huyu mkuu wa mkoa ni mtu wa ajabu sana. Yaani kweli sisi hatukuwa na hela, tukaenda tukafanya, mmefanya. Lakini mngefanya vizuri zaidi kama kungekuwa kuna usimamizi wa karibu. Huyu hata wasaidia. Umenielewa? Kwa hiyo anza kufikiria namna ya kumpata mtu hapa.
Kweli.
Aliyekusaidia hapa, aliyekuokoa hapa ni huyu. Huyu ndiye amekuokoa. Umwangalie sana. Mimi sijui capacity yake wala sijui nini, lakini nilivyopima nikapima nimepima, nadhani unaye fundi mchundo ambaye unaweza kumtegemea.
Huyu mkuu si mwajiriwa wangu. Huyu yeye ni wale loko fundi tuliowapa kazi.
Fundi mchundo yuko wapi? Wa kwako hapa?
Yuko kule tunakokwenda
Sikiliza bwana, nikwambie kitu cha kufanya hapa. Wewe bwana engineer, wewe tunazungumza hapa, utaratibu nao pia hutaweza, utakuwa ni mpana kiasi gani uwe kwenye kila kituo kinachoendelea na ujenzi wote unaendelea hapa. Lazima atafute yeye fundi mchundo amweke hapa. Unaelewa? Lazima mfanye hivyo. Na yule fundi mchundo lazima ahakikishe kwamba at least kwenye wiki mara moja, mara mbili, mara tatu haachi kufika hapa. Msipofanya hivyo mmeliwa. Itakwenda jengo litajengwa, litakumbuka, litapiga crack. Ndio kizaazaa kitaanza hapa, alafu ndio tutakimbizana humu ndani bila mpangilio. Hawa wote ni kuchota wote na kusukuma ndani wote. Wote unaweka ndani. Ndicho kitatokea hapa. Habari imekwisha. Anayebisha, anayesema kwamba mkuu wa mkoa unachozungumza ni cha kijingajinga sana, nyosha mkono, jifanye unajikuna. Jifanye unajikuna. Alafu uone, jifanye tu kama unajikuna hapa. Kwamba hii kitu uliyotuambia yote haina maana hapa.